Na tukiachana na udhamini huo wa raga, sasa turejee kwenye taarifa inayofungamana na mchezo wa soka ambapo Posta Rangers ni miongoni mwa timu zilizo kwenye ligi ya pili ya kandanda humu nchini almaarufu FKF Premier League zinazotafuta nafasi ya kurudi katika ligi kuu msimu ujao. Abula Ahmed aliwatembelea wakifanya mazoezi katika uwanja mpya wa Camp Toyoyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Posta Rangers walishushwa daraja misimu miwili iliyopita na hawakupoteza muda, wakaanza juhudi ya kutaka kurudi katika ligi kuu humu nchini. Walimaliza katika nafasi ya kwanza msimu uliopita, lakini malumbano yaliyokuwa kati ya FKF na KPL yakawalazimu kubaki katika ligi ya FKF.
Tulikuwa already tumequalify kucheza Premier League. So this year again ndio hawa sisi tunang'ang'ana na is one of our objectives.
Na hawakuvunjika moyo, wakajizoazoa na kuendelea na msururu wa matokeo mazuri katika ligi hiyo. Timu hiyo inayojivunia mchanganyiko wa wachezaji wazoefu kama vile Jerry Santos, Geoffrey Kataka, Patrick Matasi na Collins Neto iko chini ya ukufunzi wa Zedekiah Zico Otieno ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars na pia aliwahi kuwa kufunzi mabingwa watetezi wa ligi kuu Gor Mahia. Ingawa kumekuwa na sitofahamu kuhusu idadi ya timu zitakazopandishwa daraja msimu ujao, jambo hilo halijawatatiza wachezaji.
Experience is good. And right now the progress with the team, I think it's getting better because we are top of the league.
Ni katika uwanja huu wa Camp Toyoyo ambapo kikosi cha Posta Rangers kinaendelea kufanya mazoezi wakiwa bado wanaongoza jedwali la ligi la FKF, wakiwa wamecheza mechi 26, wamefunga ama wameshinda mechi 16, wametoka sare mechi 8 na wamefungwa mechi 2 pekee. Wanaongoza wakiwa na alama 56, huku wakiwa na matumaini kuwa huenda msimu ujao wakacheza katika ligi kuu humu nchini. Abula Ahmed, KTN Michezo.